Wakati tumefanya dhambi tulitengwa. Wakati tumefanya dhambi tulikuwa mbali na Mungu. Sasa kifo cha Yesu kikaja kutupatanisha kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani. Katika Warumi 5 mstari wa 10 hadi 11. Kuna tulikuwa ni adui wa Mungu. Tulikuwa hatufai kwa matendo yote. Na Mungu hachukuliani na waovu. Lakini kwa sababu ya neema hii ya kifo cha Yesu, Mungu akaondoa hasira yake, damu yake ya thamani ikawa suluhisho la kutupatanisha na Mungu. Warumi sura ile ya 5 mstari wa 10 hadi 11, Biblia inasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa. Baada ya kupatanishwa tutafanya nini? Tutafanya nini? Tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kifo cha Yesu kimetufanya kutupatanisha na Mungu. Lakini haishi tu kifo cha Yesu kutupatanisha na Mungu, lakini tunahitaji kujua kama Mungu alitupatanisha na Mungu tuliokuwa tuko mbali naye, akatusamehe maovu yetu, akatusamehe uovu wetu. Sisi nasi kama waumini, kama Wakristo, tunapaswa kuwa na roho ya kupata, na roho ya upatanisho. Biblia inasema heri wapatanishi. Amen. Amen. Heri wapatanishi, maana hao watafanya nini? Watafanya nini? Maana hao watamuona Bwana, watamuona Mungu. Kumbe roho ya upatanishi inatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa Mkristo yoyote anapaswa kujawa na roho ya nini? Roho ya nini? Roho ya upatanishi. Mahali popote ambapo panaonekana pana faraka, wewe ambaye umeokolewa unapaswa kuwa chachu na nuru na chanzo cha upatanishi, kwa sababu Bwana Yesu ni chanzo cha upatanishi. Kama asingetupatanisha sisi Yesu na Mungu, basi hatukustahili kuwepo hata leo. Hukumu ilikuwa ni sehemu yetu. Na kwa sababu hiyo, Mkristo yote ile hatupaswi kukaa na vinyongo. Hatupaswi kukaa na vinyongo, kutakusalimiana umekazwa na kinyongo, hutaki kumsamehe mtu, hutaki kumsamehe mtu kwa sababu alikukosea. Kumbuka hata sisi tulimkosea sana Mungu. Mwambie jirani yako, hata wewe ulimkosea sana Mungu. Lakini akamtoa mwanae wa pekee ili afanyike upatanisho kwa kazi yake ya msalabani. Amen. Kwa hiyo kila mmoja wetu anapaswa kuwa chachu ya upatanisho. Kama nilivyosema katika miongoni mwa kazi za watumishi wa Mungu, wakati wote ulimi wake, ndimi zetu unapaswa uwe ni ulimi, iwe maneno yetu yaliyojaa chumvi na sukari. Amen. Mahali penye faraka, viongozi wa kiroho tunaweza kusimama na kupatanisha. Ni mbaya sana kiongozi wa serikali, kiongozi wa kiroho kuwa upande wa chama fulani, kwa mwanasiasa fulani. Kiongozi wa kiroho yeye ni baba wa taifa. Yeye ni baba anayesimama katikati, ili siku ya siku wakigombana hao watu, wasipoelewana hao watu, wawe na mamlaka ya kumwita mmoja wa chama hiki na chama hiki, wakawaita, wakawapatanisha, wakawasikiliza na kuwapatanisha. Amen. Sasa leo viongozi wengi wa kiroho wanashindwa kuwa na sifa ya kuita upande zile zinazokinzana, kwa sababu zimeonyesha wazi wazi kwamba yuko upande fulani. Kwa hiyo mwingine hawezi kumwamini kwamba wewe ukituita lazima utakuwa upande fulani. Kumbe Yesu Kristo kupitia damu yake imeweka msalabani, kila Mkristo, kila kiongozi wa kiroho anapaswa kuwa mpatanishi katika taifa. Amen. Amen. Na naona nchi yetu, nchi jirani pale Rwanda, Ilitokea vifo vya kutisha, malaki ya watu walikufa kwa sababu ya viongozi wa kiroho waliokuwa wamekosa maneno matamu ya upatanisho. Lakini kwa maneno yao walizidi kuchochea vurugu, walizidi kuchochea hasira kwa watu, iliyoashiria, iliyosababisha watu kuuana wao kwa wao. Ndio inaitwa mauaji ya kimbali. Mamia kwa mamia walikufa. Sasa ili asitokee hayo, ndio maana Mungu alimtoa mwanawe wa pekee amwage damu yake, na damu yake ifanyike kuwa upatanisho